Mpaka kufikia tarehe 8 mwezi wa kwanza 2022, Mahakama Kuu Kanda ya Songea imesikiliza takriban mashauri kwa njia ya mtandao yapatayo 66, ambapo kwa Mahakama Kuu peke yake imesikiliza mashauri 41. Mahakama ya Hakimu Mkazi Songea imesikiliza mashauri 24 na Mahakama ya Wilaya imesikiliza shauri moja. Ndugu wageni waalikwa, kwa ujumla Mahakama Kuu Kanda ya Songea mpaka mwezi Desemba 2020 tulibakiza mashauri 8914. Kwa mwaka 2021 tulipokea jumla ya mashauri 10,055. Mashauri yaliyoamriwa ni mashauri 9768 na mashauri yaliyobaki ni 9201 kwa kanda nzima. Hii ina maana mahakama zote kuanzia Mahakama Kuu mpaka mahakama za chini. Na mengi ya mashauri hayo yako ndani ya muda uliowekwa, ikiwa ni mkakati wa kumaliza mashauri kwa wakati uliojiwekea. Ndugu wageni waalikwa, tunatambua jitihada za serikali za kudumisha nidhamu kwa watumishi na kusimamia utendaji kazi. Katika kutekeleza azma hii, mahakama iliona iende mbali zaidi kwa matumizi ya teknolojia, kwa mfano kwa kupitia mfumo wa kielektroniki wa utambuzi wa mahitaji ya mahakama, yaani court mapping. Mfumo huu unaweza kupata taarifa zote zinazohusu mahakama yoyote kuhusiana na hali ya watumishi, hali ya majengo, umbali kutoka makao makuu ya mkoa na kadhalika. Mfumo huu unatuwezesha si kujua tu mahakama zetu, bali pia kupata taarifa sahihi mahali popote na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati.